Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Kwa majina naitwa Emmanuel Hadi Omenda, nafanya kazi kwenye shirika la ATFGM lenye makao yake makuu kwenye kijiji kile cha Masanga ndani ya wilaya ya Tarime, na nafanya kazi kama mratibu wa haki za watoto. Leo tuko hapa kwenye kata hii ya Nyamwaga na tumelazimika kufika kwenye soko hili ambapo kuna watu wengi kwa lengo la kuleta elimu pamoja na matangazo kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Tuko hapa tukiwaelimisha wananchi namna ya kujikinga na virusi hivi vya corona ambavyo bado havijapata dawa. Tuko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha kunawa mikono kila mara na kila wakati wanapokuwa kwenye shughuli zao hizi, lakini pia tunawakumbusha kukumbuka kunawa mikono mara watakaporejea majumbani mwao baada ya kutoka kwenye soko hili, maana hapa wanakutana na watu mbalimbali ambao wametoka kwenye maeneo mbalimbali. Lakini pia katika kipindi hiki ambacho serikali imezifunga shule, tuko hapa kwa ajili pia ya kuwaasa na kuwakumbusha kuto kuwafanyia watoto vitendo vya ukatili, kwa sababu sasa hivi wako majumbani, shule zimefungwa. Kwa hiyo wasiwakekete, maana hili lilikuwa limeanza kujitokeza, na ndiyo maana hata ukitembelea kituo chetu hivi sasa utakuta kuna watoto wamekimbilia pale, wamelazimika kutoka majumbani mwao kipindi hiki ambacho shule zimefungwa, kwa sababu wazazi walikuwa tayari wameanza kuwafanyia vitendo vya ukatili, ikiwa ni pamoja na kuwakeketa na kuwaoza. Sasa tuna watoto pale kituoni. Kwa hiyo tunapita kwenye vijiji mbalimbali na kwenye masoko mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu hii ili wazazi kwanza wajue namna ya kujikinga na maradhi haya ya korona, lakini pia watambue kwamba ugonjwa huu bado hauna chanjo wala hauna tiba, maana serikali haijatoa tamko rasmi kwamba dawa kamili ya ugonjwa huu imepatikana. Lakini pia tunawakumbusha kuweka maji, kunawa mikono kwa maji yanayotiririka ndani ya soko lao hili, na wale wafanyabiashara kwenye maduka yao pia tunawatangazia kuweka maji, kuweka mafuta ya sanitizer kwa ajili ya kujipaka kwenye mikono wanapohudumia na kabla ya kuhudumia wateja wao, ili kujikinga na maradhi haya hatari ambayo bado hayajapatiwa dawa na kwa sehemu yameingia kwenye baadhi ya mikoa hapa nchini mwetu. Tunatarajia kutembelea kata mbalimbali na tuna zaidi ya vijiji ya 40 ambapo tunatakiwa kuvifikia kwa ajili ya kutoa elimu hii. Na kwa kifupi ni kwamba tunalenga kuitembelea Tarime vijijini yote ili tufikishe elimu hii na matangazo haya kwa wananchi, wasije wakajisahau kwamba sasa hatuna korona huku kwetu haijafika, alafu wakaanza kuto kuepuka kuzingatia masharti, kanuni, taratibu ambazo tunapewa na wataalamu wa afya, ikiwa ni pamoja na kuvaa barakoa kila wanapokuwa kwenye mikusanyiko, kuepuka safari zisizo za lazima, kukumbuka kujikinga mdomo na pua anapopiga chafya kwa kutumia kitambaa safi au kutumia sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono wake. Haya ni baadhi ya mambo tu ambayo tunapita kata kwa kata, kijiji kwa kijiji ndani ya Tarime vijijini kwa ajili ya kuwakumbusha wananchi waweze kuyazingatia.
Naitwa Ashura Ayubu, ni afisa ustawi wa shirika la ATFGM Masanga. Nini kimetusukuma sisi tuweze kutoa elimu kwa jamii juu ya maambukizi ya mlipuko wa virusi vya korona? Jamii tulionayo haina access ya kupata taarifa, hawana television, lakini baadhi ya familia pia hawana hata redio. Kwa hiyo tukaona ni bora tuwafikie wananchi moja kwa moja kwa njia ya matangazo ili tuweze kuwapatia elimu jinsi ya kujikinga na virusi hivi vya korona. Maana hata tukiangalia leo hapa tuko kwenye mkusanyiko mkubwa, lakini idadi ya watu waliovaa barakoa ni ndogo, lakini pia idadi ya watu ambao unaona kwamba wanauelewa hata kidogo juu ya virusi vya korona, jinsi vinavyoambukizwa.
Sababu hata huko vijijini kuna watu wengine ambao hawajui maana ya Korona ni nini. Mnapotangaza hivi, mnahamasisha watu wote wanajua kuwa kuna korona, wajikinge, wananawa. Sasa hii hapa tunajikinga sisi wararahoi, tunatembea na sanitizer, maji tunayo mnadani, kila mtu ananawa, ndio tunafanya biashara yetu.
Mimi kuhusu corona nilikuwa naonelea huduma hiyo iendelee, watu wanawe mikono, waendelee kuhimizwa kunawa mikono, kunawa kila mara mikono wanavyotaka kushika chochote kile au wanavyohitaji hata kula au kufika nyumbani, wakanawa kwanza ndio wakafika nyumbani. Pia wajihadhari kujikinga, kukaa mita moja moja, hiyo ndio mita moja moja mlisema. Waendelee kutoa, wahimize zaidi vijijini kwa sababu hawajui hiyo elimu. Wajitahidi waendelee kuhimiza zaidi, kwa sababu hili janga bado lipo, janga la corona.
Kwa majina naitwa Abdulkudus Amri, afisa mtendaji wa kijiji cha Nyamwaga. Binafsi kwanza nianze kutoa pongezi za shukrani kwa kituo cha Masanga kwa kazi nzuri wanayoifanya. Kipekee kwa hii system wanayoifanya ya kufanya roadshow, kutoa matangazo juu ya namna ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa corona ni jambo jema hasa kwa jamii yetu hii ya huku vijijini. Tumekuwa na watu ambao hawana desturi sana ya kusikiliza vyombo vya habari wala kuangalia TV. Kwa hiyo kwa namna hii ya kutangaza na kupita katika vijiji kuelimisha itatusaidia sana kwa watu huku wa chini wasiokuwa na uelewa namna nzuri ya kuweza kujikinga na ugonjwa huu. Nitoe pongezi sana, pongezi za shukurani kwenu na kwa namna nzuri mnavyoweza kutekeleza majukumu yenu. Binafsi kijiji cha Nyamwaga na uongozi wake tunawapokea na tuko tayari kushirikiana na nyinyi kwa nguvu zote. Karibuni sana Nyamwaga.
Ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya majimaji yanayotoka kwa mtu mwenye virusi hivyo pale anapokohoa au kupiga chafya, na pia mtu anaweza kuambukizwa kwa kugusana au kugusa majimaji yanayotoka katika mwili wa mtu mwenye virusi hivyo au kamasi kutoka kwa mtu mwenye ugonjwa huu wa korona. Dalili za ugonjwa huu wa korona ni pamoja na homa na mafua makali, kuumwa na kichwa, mwili kuchoka, kikohozi, maumivu ya misuli, vidonda vya koo, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida.
Ili kujikinga na ugonjwa huu, tunatakiwa kuzingatia mambo yafuatayo. Kaa mbali angalau mita 1 na mtu mwenye dalili za mafua, mwenye historia ya kusafiri katika nchi zenye mlipuko wa ugonjwa wa korona. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya kwa kutumia kitambaa safi au sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono wako.
Yaweza kuwa hatari
Epuka kugusana na mgonjwa mwenye dalili ya magonjwa ya njia ya hewa kama vile mafua na kikohozi.
waliokuwa na mafua
Nawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni mara kwa mara au maji yaliyowekewa dawa aina ya chlorine.
yaliyoambatana na homa ya mapafu, ambalo leo hakuna mkazi hata mmoja. Jiji hili la Wuhan ndipo.
Epuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, lakini pia tunashauriwa kuepuka safari zisizokuwa za lazima.
Katika kipindi hiki cha korona, watoto wetu hawaendi shule, wanabaki nyumbani. Hivyo mnakumbushwa wazazi, walezi na jamii nzima kwa ujumla kuhakikisha tunawalinda watoto wetu dhidi ya vitendo vya ukatili ikiwemo ukeketaji, ndoa za utotoni, kuwalazimisha kuwaoza, Pamoja na aina nyingine za ukatili ikiwemo kubakwa, kulawitiwa, vipigo, matusi na kadhalika. Hivyo mzazi una wajibu wa kumlinda mtoto, na inapotokea mtoto amefanyiwa vitendo vya ukatili, toa taarifa polisi au kwa viongozi wa serikali za vitongoji, serikali za vijiji, serikali ya kata au kwa muhusika yoyote, ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya watu wanaofanya ukatili kwa watoto. Pia mnakumbushwa watoto kuwa mna wajibu wa kusoma hasa katika hiki kipindi cha korona. Kila mtoto ahakikishe ameandaa ratiba yake, anasoma awapo nyumbani. Wazazi tunakumbushwa kuwasimamia watoto waweze kujisomea wanapokuwa nyumbani. Tuwachukulie maswali, tuwachukulie mitihani mashuleni, tuwaletee nyumbani, tuwasimamie waweze kusoma. Korona, korona, korona. Korona inaua, korona haina dawa, korona haina chanjo, korona haina tiba. Hivyo kila mmoja amlinde mwenzie, kila mtu ajilinde dhidi ya maambukizi ya korona. Tarime bila korona inawezekana, Nyamwaga bila korona inawezekana. Chukua hatua, jikinge, jilinde dhidi ya maambukizi ya korona.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. Ooh, my God, you look good today. Ooh, my God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
Baby, what you say? I ain't here to conversate.
Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Baby, I don't.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.